Asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi alionipa kusema nawe katika siku ya leo. Mbele yako ninaitwa Apostle Eden Nanyaro wa huduma ya Bethel Efrata au Befrata iliyopo Salasala mabanda mengi. Ukipanda basi unashukia eneo moja linaitwa Mbuyuni. Ukiwa unaenda njia ya Tegeta, tupo katikati ya Tegeta na Kunduchi, wanaita Mbuyuni. Ukifika pale Mbuyuni, mwambie ninaenda kanisa lililopo Mchichani au Bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina jambo zuri la kushare na wewe, la kushirikishana na wewe. Inawezekana ikawa sio jambo jipya kwako, lakini leo nataka ulisikilize kwa ufunuo mpya. Ufunuo mpya. Ninataka nikufundishe habari ya nguvu iliyopo kwa mwanaume ambaye ndani yake yupo Adam, au urejesho wa Adam ndani ya mwanaume. Ninamwongelea Adam, Mungu alimuumba, mtu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba katika bustani ya Eden, anaitwa Adam. Ninataka nimuongelee Adam ambaye Mungu alimuumba katika bustani ile ya Eden. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa kusudi maalum. Alimuumba Adam, akamuumba na Hawa. Wanaume wengi katika maisha yao sasa hivi wanasahau ya kwamba ndani yao yupo Adam. Adam. Yesu alipokuja duniani, Biblia inasema Yesu akauliza wanafunzi wake. Tusome ile Mathayo 16:13. Biblia inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adam ni nani? Yesu alikuja akivaa mwili wa Adam. Alivaa mwili wa Adam. Watu wengi hawajui mwanaume ni nani. Hawajui mwanaume ni nani, hawajui mwanamke ni nani. Mwanaume yeyote ambaye amempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndani yake lazima kuwe na Adam. Adam. Biblia inasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza, sura ile ya 15 mstari wa 45, Biblia inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai, Adam wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam alikuwa nafsi hai, Adam wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Yesu hakuja kumuua Adam, alimfuata Adam akamhuisha. Yesu aliuchukua mwili wa Adam akauhuisha. Waebrania anasema dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adam. Yesu alimfuata Adam, akauvaa mwili wa Adam mwenye dhambi, akauponya, akahuisha. Akamfuata Adam yule aliyekufa, Yesu akamuhuisha. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye anahitaji Mungu alete mabadiliko ndani yake, lazima kuwepo na Adam. Lazima Adam awepo ndani yake. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Mwanaume ni nani? Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na mstari wa 7. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake ni nafsi iliyo hai. Ni nafsi iliyo hai. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya pili kabisa na ule mstari wa 7. Mwanzo 2:7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai.
Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye Adam yuko ndani yake, namba moja, ana uhai, hana mauti, uhai uko ndani yake. Namba mbili, mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake ameumbwa kwa kufanana na watu wa mbinguni. Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa nchi kavu yote, pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, namba mbili, amefanana na watu wa mbinguni, ana ufanano na watu wa mbinguni. Mungu kaweka ufanano wa kiasili. Namba tatu, mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, Mungu amempa kutawala kila kitu. Amepewa nguvu ya kutawala, anatawala kila kitu, amepewa nguvu. Ndio maana anaongea katika Luka 10:19, anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Mwanadamu alikopo amri imepotea, Mungu anamrejeshea nguvu ya kutawala. Nne, mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake amewekwa katika bustani ya Eden. Mwanaume yeyote asili yake ni bustani ya Eden. Eden. Jiulize kama kweli Adam yuko ndani yako, uko wapi? Eden maana yake ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo lazima uwe mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, huyu mwanaume yeye ni wa kwanza kuja duniani. Soma Mwanzo 1:26, Biblia inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, akawabariki. Alikuwepo wawili katika ulimwengu wa roho, alikuwa Adam na Hawa. Lakini walipoingia duniani, alianza kuingia duniani mwanaume aliyekuja katika bustani ya Eden. Alikuwa mwanaume, alikuwa mwanaume. Namba tatu, mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake ana asili ya upweke. Biblia inasema Mungu akaona si vema mwanaume akaishi peke yake. Adam huwa wana asili ya upweke. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, Mungu alimpa majukumu ya kufanya. Biblia inaongea vizuri tu. Anasema katika Mwanzo 2:16, sababu na Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda kila mtu wa bustani usiale. Hapana. 15. Mungu alimsikiliza kwamba Mungu atambariki, alielewa kwamba Mungu ni ngao yake. Lakini Ibrahim alikuwa na kitu kimoja, anawaza habari ya mtoto. Anasema, baba, nitaendaje bila kuwa na mtoto? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka roho ya kuongezeka ndani ya mwanaume. Kwa na ushuhuda mmoja, kijana mmoja alikuwa na mke wake kwa muda mrefu sana. Yule mke alikuwa na watoto, ana watoto wawili. Siku moja akaniambia, baba, hao watoto wawili sio wa mume wangu. Mume wangu hawezi kuzaa. Nikalikumbuka andiko la Mungu ya kwamba mwanaume yote ambaye Adam yuko ndani yake, Mungu amemtuma kuja hapa dunia. Akasema, mwanangu, tutaomba. Tukaomba. Tukaomba. Na kwa mkono wa Mungu, baada ya miezi mitatu mke wake akapokea ujauzito. Leo ninavyoongea wana mtoto wao wa kwanza, na yule mwanaume akiwa na mwaka mmoja na nusu. Ewe mwanaume usiyezaa, Mungu anaenda kukupa mtoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake ana roho ya usikivu. Mungu amempa masikio, amekupa masikio ya nyama kwa ajili ya kusikia physically, na amekupa masikio ya rohoni kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Adamu alimsikiliza mke wake. Kwa nini? Kwa sababu msaidizi yoyote, Mungu anapokuletea mtu yoyote wa kusaidia, Maana yake wewe uwe na uwezo wa kusikiliza. Mwangalie Ibrahim anaambiwa na mke wake, kusoma Mwanzo 16. Unamwona Ibrahim, Mwanzo 16:2, unamwona Ibrahim anashauriwa na mke wake, anambia bwana, tembea na mjakazi wangu ili tupate mtoto. Ili tupate mtoto. Ibrahim akasikiliza. Aliposikiliza, kusoma tena Mwanzo 21, unaona Ibrahim yule yule, Sara anamwambia Ibrahim, Ibrahim mfukuze huyu mwanamke. Biblia inasema vizuri tu, inasema Abraham akaisikia sauti ya Sara, Mwanzo 16 mstari wa 2. Sarai akamwambia Ibrahim, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata ujauzito kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sara, Sarai mkewe. Abraham akamtwalia Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanani kwa miaka 10. Akampa Abraham mumewe awe mkwe wake, awe mke wake. Sara na Abraham walikaa kwa miaka 10 Kanani. Sara baada ya kupitia magumu ya kutokuwa na mtoto, akamshauri mume wake Ibrahim, akamwambia hebu mchukue huyu mfanyakazi ukazae naye. Ibrahim akakubali. Ibrahim akakubali. Hem, soma tena Mwanzo 21. Mwanzo 21:12, unaona Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya. Kwa nini? Kwa sababu ukienda 8, Mwanzo 21:8, mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhiaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu mwanawe, maana hawatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Neno hili likawa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyu mwana. Ibrahim alimsikiliza. Ibrahim alimsikiliza Sara mara ya kwanza, alimsikiliza kimakosa, akafanya. Inaniambia Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake anafanikiwa sana kimaisha endapo anakuwa na mwenza wa kufanana naye. Kufanana maana yake nini? Sio kufanana kisura, sio kufanana kwa rangi, hapana. Kufanana ni kukubaliana katika mambo yenu ya msingi. Lazima ufanane. Unapoenda mahali, lazima ujitahidi kufanana na watu wa mahali hapo. Unaangalia tamaduni zao, mila zao, unaendana nao. Unaposhindwa kuendana nao, maana yake umeshindwa kufanana nao. Watu wengi Wanaingia kwenye mahusiano, mahusiano yanakuwa ya shida. Kwa nini? Wanashindwa kufanana, wanashindwa kukubaliana mambo ya msingi. Kama mwenzako anapinga kitu fulani, ni lazima mkubaliane katika hilo. Unalipinga kwa sababu gani? Kama ni sababu za msingi, it's okay. Kama sababu zinakuwa sio za msingi, unamshawishi mwenzako. Unapoona watu wamekaa pamoja kwa muda mrefu kwa utulivu, kwa maana yao nini? Kuna vitu wanavikataa na kuna vitu wanakubaliana. Yule anayekataa anaheshimu maamuzi ya mwenzake, yule anayekubali anaheshimu maamuzi ya mwenzake. Ndiyo maana halisi ya kufanana. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye Adam yuko ndani yake anafanikiwa akiwa na mtu ambaye anafanana naye. Kama mtu ambaye yuko naye hawafanani, huyu Adam hawezi kufanikiwa na Adam huwa anatoweka. Namba 13, mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake anapenda kuheshimiwa. Anapenda kuheshimiwa. Soma na mimi kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Biblia inaongea vizuri na ule mstari wa kwanza. Sema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi wa hofu. Anasema kadhalika enyi wake watiini waume zenu, kusudi likiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiwa wakiutazama mwenendo wenu na sifa na kwa hofu. Mwanamke, Biblia iseme mwanamke mhubirie mume wako, hapana. Mwanamke mtii mume wako ili mume wako aokoke, ili mwanaume ambaye Adam yuko mbele yake aweze kufanikiwa kwenye kazi zake, kwenye maisha yake, lazima umheshimu. Lazima umheshimu. Huwezi kumhubiria mke wako ukafikiri mume wako ukafikiri ataokoka. Hapana. Nidhamu yako itamuokoa. Nidhamu yako itamfanya avutiwe na ile tabia yako na yeye akampokea Yesu. Biblia yangu inaniambia vizuri, mheshimu mke wako. Na wewe unayetakiwa kuheshimiwa ni lazima ujiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye Adam ndani yake, mwanaume mwenye Adam ndani yake anapenda kuheshimiwa. Anapenda kuheshimiwa. Adam anapenda heshima. Penye heshima pana upendo, penye heshima kuna kuvumiliana, penye heshima pana kuheshimiana. Yule anayeheshimiwa pia ni lazima aheshimu watu wengine. Nitaenda haraka haraka kidogo. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake hutumia kanuni ya kilimo katika maisha yake. Mwanzo 2:15. Tumia kanuni ya kilimo. Mwanzo 2:15. Biblia yangu inaniambia Bwana Mungu akamtoa mtu huyo akamweka katika bustani ya Eden ili ailime na kuitunza. Kilimo chochote kinahitaji kutunzwa, kinahitaji kuangaliwa, kinahitaji kupaliliwa. Unapalilia, unatunza, unaangalia. Ndio maisha ya mwanaume. Mwanaume yote mafanikio yake ambaye Adam yuko ndani yake, huwa anajua kutunza, huwa anajua kuangalia, huwa anajua kujali. Anaamka asubuhi, anaenda kuangalia kibarua chake, anafanya kazi yake, anarudi akiwa na ujira. Ujira asubuhi ni kilimo, jioni ni ujira. Ujira manake kuvuna. Kwa hiyo anapanda asubuhi, anavuna jioni. Anapanda asubuhi, anavuna jioni. Huyu ni mwanaume ambaye Mungu ameweka Adam ndani yake. 16, mwanamume ambaye Mungu amemweka Adam ndani yake, Biblia yangu inaniambia huachana na wazazi wake kisha huambatana na mkewe. Huachana na mke wake kisha huambatana na mkewe. Biblia inasema katika Mwanzo 2:24, Anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwanaume ambaye Adam yuko mbele ndani yake, huwa maisha yake sasa yanaambatana na mtu mwingine. Anatoka kwenye mji wa babake na mamake, anaanza maisha mapya na mkewe, wanaanza maisha mapya. Kama kuna siri ulikuwa unamwambia mama, unamwambia baba, unaanza kumwambia mke wako. Mnaenda kutengeneza maisha mapya nje ya baba na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi muda mwingine wanakuwa wafahamu, wanahurumia watoto wao, lakini huwezi kumchukua mke na mume ukamweka kwenye nyumba moja ambayo unaishi baba na mama, watoto hawezi kufanikiwa. Mwanaume ambaye Adamu yuko ndani yake hawezi kufanikiwa. Ni lazima wakae mbali, wafahamiane, wajuane, wapange mambo yao vizuri. Namba 17, mwanaume ni Adamu ambaye kupitia usingizi mzito humpa mambo makubwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili 21, Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala. Kisha akautoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pale, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Usingizi mzito, kifunuo maana yake ni uwezo mkubwa wa kufikiria. Mwanaume alipolala usingizi mzito, Hawa, Mungu alichukua ubavu akamtoa Hawa. Mwanaume yeyote ambaye Adam yuko ndani yake ana uwezo mkubwa wa kufikiri, wa kuwaza, sio kuwaza mambo mabaya. Uwezo mkubwa wa kutatua changamoto zinazokuzunguka katika mazingira yako. Ana uwezo mkubwa wa kuwaza. Usingizi ni kujitenga. Ukiangalia matajiri wengi, kila mwaka wanatafuta muda wa kujitenga, wanakaa peke yao kwenye mazingira tulivu, wanakuja na idea nzito za tofauti. Ndio maana unaona akina Musa alikuwa anaenda milimani, wanajitenga. Yesu alijitenga siku 40. Ile spiritual tunasema usingizi mzito, unatoka na mawazo ndani yake, anakuwa na uwezo wa kuwaza, kutafakari, kutoa kitu kipya ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya machache, ni vizuri ukajihoji, ukajihoji wewe uko katika kundi gani? Je, unachukia kufanya kazi? Kazi ni utukufu wa Mungu kwa Adam. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake anapenda kufanya kazi. Je, hausikilizi wengine wanavyokushauri? Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, Mungu amempa masikio ya kusikiliza wengine, anawasikiliza. Umepewa masikio ya rohoni kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu. Umepewa masikio ya damu na nyama kwa ajili ya kusikiliza wengine. Mwanaume ambaye Adam yuko mbele yake amepewa kuongezeka kwa utaratibu. Unazaa kuijaza dunia kwa utaratibu, sio pale unazaa pale unazaa. Adam alikuwa azaizai, alizaa kwa mwanamke mmoja, alikaa na mke akazaa naye. Sijaona Hawa wawili kwenye bustani ya Eden, nilimwona Hawa mmoja. Hawa wawili watatu wako nje ya bustani ya Eden. Lakini wewe ambaye una Mungu ndani yako, Mungu anakuletea Hawa. Namba 4, mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, yeye ni material things, yeye ni material. Kupitia yeye Hawa alizaliwa. We kitu gani umekizaa kutoka kwenye mwili wako? Nini kimetoka kwenye mwili wako? Nini kimetoka? Watoto, nyumba, maisha mazuri. Wewe ni udongo. Usijihurumie, wewe ni udongo, lazima vitu vipya vitoke kupitia wewe.
Vyote ni vya kwako. Ukishindwa kutawala anga, ukishindwa kutawala ardhi, unakaribisha umaskini. Mungu akakupe kutawala anga, akakupe kutawala ardhi. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake, Mungu amemuumba kufanana na wa mbinguni. Hujafanana na wazazi wako. Mwambie Mungu akubadilishe ufanane na wa mbinguni. Biblia inasema Musa alipoenda mlimani, aliposhuka alikuwa na utisho, aling'aa. Yesu aling'aa, alifanana na watu wa mbinguni. Ne ukafanane na watu wa mbinguni. Umefanana na watu wa mbinguni, hujafanana na watu wa binadamu, na watu wa duniani. Mwanaume ambaye Adam yuko ndani yake ni mwanaume ambaye anapenda kuheshimika na kuheshimu wengine. Hivi ni vitu vya muhimu sana kwenye maisha yako kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ukajichunguze, ukajitazame kwamba nitaishije haya maisha. Mtamani Adam, usitamani mtu mwingine alivyo. Mtamani Adam, usitamani maisha mtu mwingine alivyo. Mtamani Adam, mwambie Mungu, ninatamani kuwa kama Adam. Yesu alikuja kwa mwili wa Adam. Mungu huwa abomoi kitu alichokifanya. Mungu anakihuisha kitu alichokifanya. Mungu amemhuisha Adam. Na wewe mwambie Mungu, ninamuisha Adam ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhuisha wewe maisha uliopitia, kupitia wewe Mungu anakuhuisha. Mungu hawezi akakufuta kwenye uso wa dunia. Makosa yako unapomrudia yeye, yeye anakuhuisha, anakufanya upya, unakuwa mpya. Anamweka Adam. Alishaweka pumzi mara moja, wewe unatumia pumzi ya Adam. Yesu ni Adamu wa pili, amekuja kuhuisha. Basi mchana wa leo, siku ya leo, tutaendelea tena. Nataka nikufundishe jinsi mwanaume alivyokutana na nyoka, maisha yake jinsi alivyobadilika. Usikubali kubadilika maisha yako baada ya kukutana na nyoka. Acha Mungu ayahuishe maisha yako. Acha Mungu ayainue maisha yako. Acha Mungu aweke mwanzo mpya katika maisha yako. Basi ninapenda niombe na wewe kwa ajili ya hili somo. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba mtoto wako mahali popote alipo. Mwanaume yote aliyekata tamaa mahali alipo anasikiliza haya mahubiri. Mwanaume yote, kijana yote aliyekata tamaa mahali alipo, mzazi yoyote aliyekata tamaa mahali alipo, Baba, ninaomba ukamuuishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako linasema Adamu wa kwanza ni nafsi iliyo hai, Adamu wa pili amekuja kuhuisha. Akamuishe kijana yule, akamuishe mama yule, akamuishe kaka yule. Kijana yule aliangukia kwenye madawa ya kulevya, aliangukia kwenye ulevi, aliangukia kwenye magonjwa, aliangukia jela. Mchana wa leo Baba, ninaomba ukamuishe Adamu aliyeko ndani yake, ukampe tumaini, ukampe nguvu, ukampe mwanzo mpya. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu wa matengenezo na marejesho. Futa machozi yake, futa hatima yake iliyopotea, mrejeshe hatima nzuri, rejesha maisha mazuri kwenye maisha yake, rejesha mwanzo mzuri mchana wa leo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu na fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen.